Assalamu alaikum. Leo tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Somo letu la leo tutaangalia qawaidul mururi wasair. Qawaidul mururi wasairi, maana yake kanuni za kutembea barabarani. Kanuni za kutembea barabarani. Unapotembea barabarani, iwe unatembea kwa miguu au una chombo chochote cha usafiri, basi kuna kanuni zake na sheria unatakiwa uzichunge. Anasema isharatul mururi adhauiya, isharatul mururi adhauiya, taa za barabarani, taa za barabarani. Isharatul mururi au isharatul mururi dhauiya ni zile taa ambazo zinakaa barabarani kwa ajili ya kuongoza au kutoa mwongozo kwa magari na hata watembea kwa miguu. Zinaitwa isharatul mururi dhauiya. Sawa. Sasa hizi hapa ambazo unaona kwenye picha ni alkhaswa, ni maalum bisayarati, kwa ajili ya kuongoza magari. Hizi taa ambazo unaziona hapa kwenye picha ni taa maalum kwa ajili ya kuongoza magari, sio kuongoza watembea kwa miguu. Isharatul mururi dhauiya, taa za barabarani alkhaswa, ambazo ni maalum, alkhaswa maalum bisayarati, kwa ajili ya kuongoza magari. Taa ya kwanza ina rangi nyekundu. Taa hii maana yake ukiiona inakuambia qif, simama. Yaani kama unaendesha gari basi unatakiwa ukanyage breki, usimamishe gari. Qif, simama, hautakiwi kuvuka hapo. Qif maana yake simama, qif. Taa ya pili ambayo ni taa hiyo ya katikati ina rangi ya njano. Hii taa ya njano maana yake ukiona taa ya njano inakwambia istaida, istaida, jiandae, yani jiandae kuondoka. Usiondoke bali ujiandae, uwe tayari kwamba muda wowote kuanzia sasa utaondoka, utaruhusiwa. Istaida maana yake jiandae. Kwa hiyo ikiwaka taa nyekundu inakutaka usimame. Sasa ili uruhusiwe kuondoka lazima kwanza iwake taa ya njano ili ujiandae, uwe tayari hapo. Baada ya hapo inawaka taa ya kijani. Taa rangi ya kijani inakwambia intwaliq. Intwaliq maana yake nenda. Intwaliq maana yake nenda. Intwaliq. Kwa hiyo hizi zinaitwa isharatul mururi dhauiya. Isharatul mururi dhauiya, taa za barabarani alkhaswa bisayarati, ambazo ni maalum kwa ajili ya kuongoza magari. Sawa. Kwa hiyo zile taa zingine za barabarani ambazo zingine zinaongoza labda watembea kwa miguu, nazo zinaitwa isharatul mururi. Sawa. Lakini hizi ni kwa ajili ya kuongoza magari, ndio maana mbele ameongeza neno alkhaswa, maalum bisayarati, kwa ajili ya kuongoza magari. Naam, tunaendelea. Anasema indama tudhiu, indama tudhiu, wakati inapowaka, wakati inapowaka, tudhiu inapowaka au inapoangaza, wakati inapowaka, isharatu uburil mushati, isharatu uburil mushati. Taa, isharatu ni taa, taa hiyo uburi manake watembea au wanaovuka, almushati kwa miguu, watu wanaotembea kwa miguu wanaitwa almushati, watu wengi ambao wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo tuna tafsiri hivi: isharatu uburi almushati, taa ya watembea kwa miguu. Sawa, taa ya watembea kwa miguu au taa ya wanaovuka kwa miguu. Anarudia mwanzo, anasema indama tudhiu, pindi inapowaka, Isharatu taa ya uburi lmushati, taa ya watembea kwa miguu. Billauni al-akhdhari, billauni al-akhdhari, pindi inapowaka rangi ya kijani. Sawa eh? Pindi inapowaka billauni rangi al-akhdhari ya kijani. Anasema pindi inapowaka taa ya watembea kwa miguu rangi ya kijani, billauni al-akhdhari, inapowaka rangi ya kijani, anasema aburu, aburu atwariqa, ninavuka barabara, ninavuka barabara. Atwariqa, barabara au njia. Aburu twariqa, ninavuka barabara. Ila aljihati al-ukhra, ila aljihati, kuelekea upande, al-ukhra, mwingine. Ila aljihati al-ukhra, kuelekea upande mwingine. Naona anasema pindi taa ya kijani, pindi taa ya wavuka kwa miguu inapowaka rangi ya kijani, mimi ninavuka, aburu, ninavuka atwariqa, ninavuka njia, ila aljihati al-ukhra, kuelekea upande mwingine. Bisuhubati ummi, bisuhubati ummi, kwa kufuatana na mama yangu, au abi, au baba yangu. Bisuhubati ummi, kwa kufuatana na mama yangu, au abi, au baba yangu. Kwa hiyo havuki peke yake huyu mtoto, anasema akiona tu taa ya watembea kwa miguu imewaka rangi ya kijani, basi anavuka barabara ile kuelekea upande mwingine akiwa pamoja na mama yake au baba yake. Ndio hiyo bisuhubati ummi, nikiwa pamoja na mama yangu, nimesuhubiana na mama yangu au abi au baba yangu. Anaendelea kusema indama tudhiu, pindi inapowaka, indama tudhiu, pindi inapowaka isharatu uburi almushati, au tukiunganisha tunasema isharatu uburi almushati, pindi inapowaka taa ya watembea kwa miguu, pindi inapowaka taa ya watembea kwa miguu, bilauni al-ahmari, inapowaka rangi nyekundu. Alauni rangi hiyo, al-ahmari nyekundu. Pindi inapowaka rangi nyekundu sasa, atawaqafu, atawaqafu, ninasimama. Mfano niko, anasema nikiwa barabarani pale ninapoona taa ya watembea kwa miguu inawaka rangi nyekundu, basi mimi, anasema huyu mtoto kwamba atawaqafu, atawaqafu, ninasimama, fi makani, sehemu yangu, fi makani, sehemu yangu. Wala aaburu atwariqa, wala aaburu, wala sivuki, wala aaburu, wala sivuki, atwariqa, barabara, wala sivuki barabara. Ninapoona taa ya watembea kwa miguu, taa inawaka rangi ya nyekundu, ile taa ya watembea kwa miguu, anasema mimi ninasimama, atawakafu, ninasimama fi makani, sehemu yangu, wala aaburu tariqa, wala sivuki barabara, wala aaburu, wala sivuki atariqa, barabara. Unaona, tunajifunza vitu vingi kwamba ninavuka, unasema aaburu, ninavuka. Sivuki, unasema hiyo la, la aaburu, sivuki. Hiyo la inakanusha kitendo, sivuki. La aaburu tariqa, sivuki njia au sivuki barabara. Kwa hiyo leo darasa letu linaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.